Na ninawapa onyo, mkiendelea na uchawi utagharimu maisha yenu.
Oh, wanangu, huyu mtoto mdogo analopoka lopoka, achani naye.
Mtoto mdogo hivyo, umejuaje masuala ya uchawi?
Oa, sikia. Ondokeni, achaneni naye.
Mama, naona leo upo nyumbani hujaenda kazini.
Sijaenda kazini mwanangu, nimepumzika. Si unajua kazi zetu hizi.
Niambie mamangu.
Nakwambia mwanangu, jambo nimekumbuka. Nipo ulienda kufuatilia cheti chako cha form 4.
Ah, mama, mi cheti sijaenda kufuatilia.
Kwa nini hujaenda kufuatilia?
Cheti changu cha form 4 mama, mi najua kabisa matokeo yangu nitaenda kusomea ualimu tu kama wewe. Na mimi hiyo kazi siwezi. Nitavunja watoto wa watu bure.
Mwanangu, mimi ninapokuona utaweza kweli?
Ndio.
Sasa utafanya kazi gani?
Siwezi kabisa.
Vipi? Kwema?
Kwema mama.
Unakuwa unaangalia juu. Vipi?
Hamna, mimi nilikuwa naangalia tu hiyo rangi walivyopaka.
Mwanangu wewe. Wini. Wini. Wewe Wini mwanangu.
Karibu shoga yangu.
Asante shoga yangu, za hapa.
Nzuri za huko.
Nzuri, kwema.
Kwema, karibu.
Shakaribia shoga yangu.
Niambie.
Shoga yangu, nimekuja tushauriane jambo nyumbani kwangu. Mwanangu si unamjua? Mwanangu amekuwa na mauzauza. Sijajua na changamoto gani. Juzi kati hapa nilikuwa nimeingia chumbani. Kuingia chumbani namuita Wini Wini. Wini simuoni. Natoka nje, narudi ndani anaitika, "Be mama." Naambia mwanangu, umetokea wapi? Ambia mimi nilikuwa chumbani. Chumbani? Mimi mbona nimeingia chumbani sijakuona? Ambia mama nilikuwa chumbani nimelala. Labda hukuniona vizuri. Nikamwambia sikuona vizuri. Na maana macho yangu hayaoni.
Basi hilo likawa limepita. Hapa katikati na kwenyewe nimekaa namuuliza mambo yake ya cheti cha form 4. Vipi mwanangu, umefuatilia cheti cha form 4? Akaniambia mama, sijafuatilia, ila nitajitahidi kufuatilia. Nikamwambia kifuatilie uje utafute kazi mwanangu, maisha yangu yenyewe unayajua yalivyo. Mara namuona anaanza kuangalia juu, anaanza kujishika hivi, mara angalie huku. Naambia Winnie, una shida gani? Akwambia mama, nipo kawaida. Naambia hapana. Mara nazidi kumuhoji, mbio kakimbia nje. Natoka kumwangalia nje, simuone. Naita Winnie, Winnie, simuone. Hiyo 9 shoga yangu. 10 juzi kushinda jana. Mimi nipo nje, yeye alikuwa ndani, lakini namsikia anaongea na mtu na sauti ya mtu mzima. Namuuliza, Winnie, unaongea na nani? Anambia nisiongee na mtu. Naambia mimi nimekusikia unaongea na mtu, tena sauti ya mtu mzima. Anambia hapana mama, labda umenisikia vibaya. Sasa najiuliza nikusikie vibaya na maana masikio yangu yasikii. Sasa kwa changamoto hizi nimekuona nikufuate udugu wangu, shoga yangu, najua huwezi kuniangusha. Naomba unisaidie. Hili swala la mtoto wangu imekuwa ni changamoto na maisha yangu kama unavyoyaona.
Shoga yangu, au michezo?
Michezo gani?
Inawezekana amechezewa mtoto wetu. Vipi, ulishawahi kujaribu kwa wataalamu?
Wataalamu? Ina wataalamu wapi na wapi ndugu wangu?
Shoga yangu, mimi na mtu wangu huyo kiboko atatusaidia kijijini huko. Tutampeleka weni kwa siku hizi 2.
Basi sawa shoga yangu, naomba unisaidie kwa hili, sababu ni changamoto sana anazopitia huyu binti.
Sawa.
Basi mimi nikuage ndugu wangu.
Haya, karibu.
Haya.
Maana sikutoi.
Haya, mimi naondoka zangu.
KAFARA ISIYOFAA. KAFARA ISIYOFAA.
Pelini upo?
Karimu upo?
Nipo mkuu.
Gibwai upo?
Nipo mkuu.
Beni upo?
Nipo mkuu.
Pelini upo?
Nipo mkuu.
Sawa sawa. Nimekuiteni kikao cha dharura.
Ndio.
Mzimu unadai damu.
Nyama.
Usiniingilie. Hiyo nalijua mimi. Wewe umevaa mavazi ya damu, fanya haraka. Majukumu yote unayo wewe.
Ehe, niambie mdogo wangu.
Nikwambia kuhusu nini dada yangu?
Kuhusu nini? Yaani unajisaulisha? Wewe si uliniomba hela mtaji wewe?
Ah, ndiyo nakumbuka. Ni kweli ile hela ulinipatia, lakini kuna rafiki yangu mmoja alinifuata, alikuwa na shida kweli. Kwa nimempa ile hela, lakini toka nimempa ananizungusha. Yaani hata sijui nifanye nini.
Kuna siku nilienda na rafiki yangu kumdai, rafiki yangu kamwona kakimbia ghafla, mara aje kuniambia yule sijui mchawi sijui nini. Na mimi hata jana nilipokutana naye nilishindwa hata kumdai, akawa ananipa ile hela nikawa nimekimbia na mimi.
Mchawi? Yaani wewe mimi nakupa hela. Eh? Ikusaidie kwenye maisha yako. Wewe unajiharibia kweli? Haya, huyo mtoto mwenyewe ni nani?
Habari njema, vipi hali?
Karibu sana.
Ah, asante sana.
Wewe ndio
Ndiyo mimi.
Ndio umeitwa baada ya Ticha Kimwembe.
Ndiyo.
Karibu sana.
Asante. Wazima lakini.
Wazima sijui.
Naendeleaje?
Alhamdulillah.
Shwari kabisa.
Haya sasa, mimi kwa kuwa umekuta na haraka, hata ofisini sijaingia.
Ndiyo. Naam.
Na sehemu naenda nipata dharura. Kwa hiyo naomba uwe makini sana unapo shuleni. Shuleni hapa unaweza kukuta unaongea na mtoto mdogo kumbe mkubwa mwenzio. Kitakachokuja kukukuta hayanihusu, ila na onyo. Na kinaona nimekuona mara moja, kinaona unaongea sana.
Sawa mkuu.
Malongo bango. Malongo bango. Malongo bango. Nyama kunoga. Malongo bango. Nyama kunoga. Nyama kunoga. Nyama kunoga.
Kuna msichana mmoja hivi anaitwa Winnie anakaa pale, mama yake mwalimu.
Winnie? Yule mtoto wa shoga yangu?
Unamjua kumbe?
Haya. Kwa hiyo unataka kuniambia Winnie mchawi?
Eh, ndio ninavyosikia rafiki yangu alivyoniambia, asema yani ile siku tulivyoenda kudai hela akamwoshea macho yake akatoka moto.
Sawa, nitalishughulikia hilo.
Haya, sawa dada. Alafu mama, nilikuwa nataka nikwambie kitu. Mimi hapa nimemaliza form 4. Kwa hiyo sitaweza kwenda chuo.
Jamani. Hivi unajua usinichanganye akili. Yaani wewe ndio usiongee kabisa. Mambo yako yote unayoyafanya. Kwanza leo nakushangaa, umewezaje kuosha vyombo wewe?
He? Kwa mama mimi sioshagi vyombo kwa hiyo.
Lini?
Sawa.
Usinichanganye mimi.
Mambo unayoyaona hapa unayaacha. Utakuwa unayajaji sana, itakuja kukukosti. Kwa hiyo basi wakati mwingine tutaongea zaidi.
Ah, basi sawa, haina shida.
Tutaonana wakati mwingine nikirudi, tutakuwa pamoja.
Asante sana. Asante.
Ila zingatia.
Haya.
Haya, kuwa makini.
Kiboko.
Siniambie.
Hivi mwenzio. Mungu anajua.
Si sawa.
Msiogope. Na hiyo safari mnayoenda naombeni msitishe. Na wewe ukitaka kujua matatizo ya mwanao kaongee naye, atakwambia.
Vipi mwanangu?
Babe tu kama unavyojua.
Harakati zinaendaje? Semaje shemu?
Yupo tu anasema
Vipi mbona leo time mingi kama imekuwa ngumu hapa sielewelewi mwanangu.
Da, sikilizia mwanangu, sijua muda wote washangaa. Kapata chimbo hapa sijua ile.
Ndio unasikilizia tu kama unakula mambo paka mambo yenyewe nakata yangu yenyewe zitokee.
Ya poa tu mwanangu.
Mbona bichi lenyewe sielewelewi au tumetega sehemu sio?
Sikilizia muda wote.
Oya oya oya, vipi dada? Unatokea wapi tena sasa hivi?
Mimi natokea shuleni, naenda nyumbani.
Umeshika kwanza sigara. Unatoka shuleni unaenda wapi? Mbona umechelewa shuleni? Mwanafunzi kweli wewe? Umepita eneo sio sasa tupo kazini. Vipi mbona humo beba nini kwanza humo?
Hamna kaka.
Haya vua kwanza kwanza. Kaa chini kwanza. Haya lete begi kwanza. Haya lete na hizo simu.
Poa chapo hapo wenyewe tuondoke tena.
Lete nipo kazini sasa hivi nataka kuchelewesha.
Chapo sasa.
Fungua fasta fasta usicheleweshe. Lete saa, nipe simu, lete saa. Chapu. Alafu nyinyi wanafunzi mnaruhusiwa mapema mpaka saa hizi mnakuwa mnazurura zurura tu.
Hamna, nisameheni kaka, nakuombeni nisameheni
Sisi sasa hizi
Chapo
tunajua saa hizi
mimi.
saula hapo tuondoke.
tumeshaona kama nyinyi tunajua sasa muda wa hela au saa hizi fasta unanichelewesha dada, fanya fasta.
Vipi huyu?
Afungua, nisamehe mimi.
Fanya fasta. Haya fasta unachelewesha, sisi tupo kazini dada. Alafu sirudia, alete vicheni vicheni vingine, hauna simu.
Sina mimi, sina.
Oya, tuondoke tena hapa tushaharibu tena namna hiyo. Alafu.
Asante Mungu.
KAFARA ISIYOFAA KAFARA